Advance TV. Kiti cha Mlevi na Binban. Pombe sio chai.
Kama kawaida yetu, kama kawaida yetu hapo, umezima umewasha, baki sio mara umeme umekatika, mara oh, sijui sijajisikia vizuri hapa. Kazi kazi, hatusikii uvivu na wala hatuchoki kama kawaida. Ba mi ndo Swena twa bin ban kwenye ban weka baningi hapo kama kawaida yangu bwana, leo napo tofauti bila kusahau hii na Advance TV, so na develop jambo jambo kwenye maji hapo, hapana. Bado na hapo mipango ya zamani, watu wakubwa wa zamani wa siku nyingi, mwaka 1970 huko 80 45 ng'ombe mpaka si watu wa 80 80, maisha yetu kwa tunaishi kwa maisha asili sili. Mtu ukiambiwa kiazi mbatata usile kinaua aui, lakini watoto wa 2000 we anajaribu, mbona sijakufa mama, nimekula na wazimu hii mitoto. Sasa bwana, tuende moja kwa moja kwenye maelezo na misingi yote. Kwamba mwaka 1900 watu wazima wa siku nyingi unaambiwa alikokuwa wanaishi, afu hujui uelewi kama mtu anavaa nguo ya ndani, hujui kabisa, yaani hujui na wala huoni. Lakini watu wazima wa sasa hivi oh, mwanaa miaka 5 tu anaomba mama, ile nguo yako imedondoka juu ya kamba. Na mtoto mdogo tu anaona ile nguo ya ndani ya mama yake nini. Wesa mfano mtu kama Asha Boko, afu ndo nguo yake ile ya ndani kaitundika kwenye kamba, inakuwaje? Mtoto kimdondokea anavunjika mkono. Mama Siara au nani yule nani yule msanii bigibigi yule JB naye aweke kitu chake hapo, mafikiri inakuwaje? Kwa mipango kama hiyo wazazi wa sasa hivi hawaizingatii. Wazazi wa mwaka 60 60 sijui nani wa 90 90 hawazingatii adabu hizo. Unaambiwa mama ndo awe Asha Boko, baba ndo JB, alafu ndo nguo zao za ndani zote zipo juu ya kamba. Muda mwingine rafiki zake wanakuja, "Eh, bwana hizi ndo za babako." Mwingine, bwana, hii ndo ya mamako bigi. Unaambiwa mambo mengine anachosha. Unaambiwa wazazi wa sasa hivi jitunzeni, watoto wenu wanaelewa mambo haraka haraka kwa sababu nyie hamjitunzi. Hakuna wazazi wa zamani bwana, mtu unakaa unaambiwa usiku usiende kusema chumvi, sema mkubwa wa jiko. Mtu unasema mkubwa, nimetumwa na mama mkubwa wa jiko. Lakini mtoto wa sasa hivi iambie nenda kachukua mkubwa wa jiko,
Vipi?
nige chumvi, chumvi ndo nini? Mambo mengine hafai, lakini ndo hivyo, watu inabidi tuwaambie, mkisikia sawa, msiposikia shauri yenu, si tunawaeleza hivyo. Alafu sasa unamkuta mtu bwana, mwanawe mkubwa kishafika huko masekondari huko, lakini anakuja yule mwanamume mwingine amemwita anko huyu, alafu huyo anko wake anaenda kulala naye chumbani, chumba kimoja. Ina maana mjomba wake na mjomba wake mjomba wake, au sio? Mnazingua unajua, alafu wenyewe siku hizi ndo mi singomaza singomaza, unamaza nini sasa? Kama hivyo mtoto wako ambao si umwambie tu huyu baba yako kufikia kama watu wa zamani, mtu akawa huyu baba yako kufikia. Lakini siku hizi anko huyu mwite anko, hamna chako wala uankoni. Sema ndo hivyo, watu wa zamani wana discipline, lakini watu wa sasa hivi wana spring, wanazingua.
Sasa mtoto sasa hivi kishajua nguo ya ndani ya mamake, anaiona kila siku kila siku. Mi bwana, sipoteze muda, nataka nikapige zangu mchupa, alafu mambo mengine yaendelee. Maki nkiongeongea sana so oh, bimbani aongea sana, ndio maana huyu pombe sio chai. Mishamaliza hii bwana, Advance TV na mi ndo host wenu Bin Bye. Hatuchoki na wala hatusikivi, ndo hivyo tena.
Kiti cha mlevi na Bin Ban, pombe sio chai.